Jubilei Kuu 2025, mahujaji katika matumaini. Sasa naomba nimkabidhi au kumkaribisha rasmi askofu msaidizi ambaye alituleta leo hapa wa Jimbo Kuu la Tabora, Josaphat Bududu, kwamba tunamkaribisha rasmi kwenye baraza, lakini pia tunamkabidhi zana za kazi, aingilie na vipaji vyake na aingie kama mshauri, asisubiri kwamba baraza leo limeamkaje na aende mtindo huo huo, ila ashauri pale inapobidi. Baba Askofu, karibu.
Naam, Askofu Josephat.
Na sasa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania anamkabidhi hicho kitendea kazi ambazo ni sheria, kanuni na miongozo inayoongoza baraza letu. Na utaratibu unaofuata sasa, nitamwomba Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wakati anamshika mkono wa pongezi, na maaskofu wote wafuate na wawakilishi vile vile wa majimbo, waheshimiwa maabate na viongozi wa taasisi zilizo chini ya baraza, na wao pia watafuata.
Naam, baada ya hotuba hiyo na neno kutoka kwa rais
Ninaomba wale watakaomsaidia Mhashamu Askofu kushika hizo zawadi wasogee karibu. Shemasi,
wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, sasa askofu
ninaomba baada ya maaskofu wafuate waheshimiwa maabate. Baada ya waheshimiwa maabate, ninaomba wafuate wawakilishi kutoka majimbo, Vicar Generals, pamoja na wawakilishi wengine mapadre wa majimbo, lakini wanaowakilisha majimbo, na vile vile wakuu wa taasisi zilizo chini ya baraza, seminari kuu.
anashikwa mkono na maaskofu wenzake.
Watafuata wakuu wa mashirika ya kike na kiume.
Na naona maaskofu wanaendelea
Kwaya ruksa kuweka wimbo unaofaa.
kumtakia matashi mema askofu mwenzao baada ya kuwa amekabidhiwa hiyo katiba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kama mwongozo kwake yeye ambaye leo hii kwa daraja hii takatifu ya uaskofu basi amejumuishwa katika orodha na umoja wa urika huo wa maaskofu Katoliki Tanzania. Na kama nilivyokujuza mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa matangazo haya kwamba yeye anakuwa ni askofu msaidizi wa pili baada ya mkumbukwa sana Askofu Bernardo Mabula ambaye yeye alihudumu kama askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Tabora kati ya mwaka 1969 mpaka mwaka 1970.
Nitawakaribisha vile vile wakuu wa vyuo vyetu vikuu na taasisi nyingine ambazo ziko chini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
1972. Lakini pia yeye ni mtoto wa Baba Jackson Ndihagati na Mama Coleta Luhanga,
Baada ya hapo wakuu wa mashirika ya kike na kiume pia naomba wapite.
na alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Kaliua kati ya mwaka 1987 mpaka mwaka 1993, na baadaye alijiunga kwa masomo ya elimu ya sekondari katika seminari ndogo ya Mtakatifu Karoli Borromeo iliyoko hapa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora Itaga kati ya mwaka 1994 na hadi mwaka 2000, na baadaye alifanya masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu ya Mama Yetu wa Malkia wa Malaika huko Kibosho, Jimbo Katoliki la Moshi kati ya mwaka 2001 hadi mwaka 2004, na baadaye alijiunga masomo ya tauhidi ama teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo hapa Tabora Kipalapala kati ya mwaka 2004 hadi 2008, na baadaye katika nafsi ya Mwashamu Askofu Mkuu Mstaafu Paul Ruzoka alipewa daraja takatifu ya upadre hapo tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2009 katika parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua iliyopo huko Kaliua, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.
Wakuu wa mashirika tu katika ngazi ya kitaifa. Naomba viongozi wa dini na madhehebu nao wanaweza wakafuata hapa baada ya mstari huu wa wakuu wa mashirika ya kike na kiume. Asanteni sana viongozi wa dini.
Na Askofu Josaphat Jackson Bududu amekuwa akihudumu katika nafasi mbalimbali za kikanisa, ambapo amehudumu kama wakili paroko wa parokia ya Kanisa Kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu hapa Tabora kati ya mwaka 2009 hadi 2011, na baadaye alifanya utume huo huo kama wakili paroko katika parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu iliyoko Ndono kati ya Ndono Tabora kati ya mwaka 2011 hadi 2012, na hapo ndipo baadaye alipojiunga na masomo ya katika ngazi ya uzamili akichukua shahada ya uzamili katika masomo ya maisha ya kiroho kutoka Taasisi ya Elimu ya Maisha ya Kiroho na Taasisi ya Kipapa ya Mtakatifu Petro huko Bangalore, India kati ya mwaka 2012 hadi 2014. Lakini baada ya masomo hayo Mwashamu Josaphat Jackson Bududu amekuwa akihudumu pia kama wakili paroko katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu hapa Tabora kati ya mwaka 2014 hadi 15, na baadaye aliteuliwa kuwa paroko wa parokia
Naomba baba, unaweza ukarudi kwenye nafasi yako. Asante sana.